Siku watarajie vitu hivyo wanavyovihitaji kutoka kwangu na walivitarajia.
Kuna baadhi ya watu wamekukatia tamaa huko katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba Ajibu ana kipaji kikubwa, lakini pindi anapopewa nafasi haonyeshi. Hebu waambie hao.
Na mimi pia nimewakatia tamaa vile vile. Kwa hiyo mtu akinikatia tamaa na mimi namkatia tamaa.
Labda pengine maneno kama hayo wewe huwa hayakuumizi?
Kwa nini kuniumiza kwenye nini?
Labda kama mchezaji unaamini kwamba una kipaji kikubwa, lakini wao wanasema kama hivi ambavyo wewe umesema, na wewe kama wamekukatia tamaa na wewe umewakatia tamaa.
Yani mimi kwa kuniumiza sidhani kama wananiumiza kwa sababu siwasikii. Yaani wewe ndio unaniambia kwa sababu mimi kwanza mambo ya mtandao sifuatilii sana, ni mambo ya Instagram sijui nini, mimi sio mchongo wangu. Kwa hiyo sionagi vitu hivyo. Mtu hataki nitumie Instagram kama anamtumia mbuzi tu, kwa sababu mbuzi anajua kusoma. Kwa hiyo mimi sifuatilii chochote yani. Okay, Instagram.
Okay, sawa. Pengine nini ambacho unaweza kukifanya kwa wakati huu ukiwa na Singida Big Stars?
Ni kupambana tu, ni kupambana ili timu yetu ifike nafasi nzuri. Igombanie ubingwa, kama imekosa ubingwa basi igombanie nafasi tatu za juu.
Na unaona inawezekana?
Hamna kitu kinachoshindikana. Hamna kitu kinachoshindikana. Wewe ulijua kama ndege itachukua finali leo, itachukua kombe?
Mimi nauliza nyewe wachezaji.
Wewe nikuuliza, tangu unatoka Dar ulijua kama ndege atachukua kombe?
Hatukujua.
Sasa ndio hivyo sasa. Na unashangaa Singida nainua kwa hapa labda kwenye ligi, ndio mpira jinsi ulivyo. Mimi binafsi sijaona kama kuna sehemu tumekwama. Yaani kama kuna sehemu tumekwama basi walimu nadhani watakuwa wameona watalifanyia kazi, lakini naona tumecheza vizuri, ila kwa sababu tumepoteza nafasi ya kuchukua kombe ndio maana kinaweza ikatokea neno kama hilo la kukwama, lakini sidhani kama tumekwama. Hapana, kwa sababu mimi sijazaliwa Simba wala Yanga wala Azam. Mimi nimezaliwa mtaani kwangu, kwa hiyo mimi sehemu nyingine napita, tunapita, napita, napita hivyo mpaka safari yangu ya mpira inapoisha. Kama nani anasema natakiwa niende Ulaya? Hata shabiki pia naye ana opportunity ya kwenda Ulaya vile vile. Kwenye biashara zake anazofanya, kwenye shughuli zake, kama anaona kwenda Ulaya ni rahisi, na yeye katika shughuli zake ajitahidi aende Ulaya. Kunaweza kukawa na issue, lakini sasa yeye kama anaona kuna issue yeye shabiki, hebu aende. Kwa sababu kwenda Ulaya usimwambie mtu kwa sababu unamuona kwenye shughuli yake, kwa sababu mimi ni kazi yangu. Tofauti uje mtu mwingine achukua, mimi na enjoy kwenye mpira, lakini mimi ndo shughuli yangu. Kwa hiyo kama kuna mtu anaona yeye kwenda Ulaya ni rahisi, aende katika shughuli zake, kama anachukua mikaa Ulaya pia watu wanapikia mkaa, jitahidi kwenye mkaa wake aende Ulaya akauze.